KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Huu ni mwendelezo tu kama kawaida. Unajua Simba sio yani, kwenye swala la kujaza uwanja tushawaacha gepu kubwa sana. Angalia hata misimu miwili nyuma, Simba Day msimu uliopita tumemaliza tiketi kabla ya siku 3. Hii hapa tumemaliza tiketi kabla ya siku 2. Maana yake tunaendelea kuonyesha kwamba swala la kununua tiketi kwa wana Simba hilo sio kikwazo. Wenzetu wamemaliza tu zile tiketi za VVIP ambazo zinakaa watu 10 10. Kama ni wanaume kweli basi watuonyeshe mzunguko kama ni sold out, VIPC watuonyeshe kama ni sold out. Swala la Simba kujaza uwanja yani sio tatizo kwetu kabisa, mimi nawaambia. Kuanzia kwenye mechi za ligi kuu, angalia mahudhurio ya wanasimba ni mengi zaidi, na hapa ninapokuambia dadangu bado hatujachukua ubingwa. Maana yake kama tukichukua ubingwa unazungumzia kwamba huu uwanja utakuwa hautoshi, itabidi tuongee hata na Gerson Msigwa atupe hata uwanja wa Uhuru kwa ajili ya watu wa screen wakae kule.
Kikosi mlichonacho una uhakika kuwa mnachukua ubingwa? Maana yake tayari ushaandaa kapu la magoli season 2 ubaya ubwela.
Yes, ukiangalia kikosi cha msimu huu kwanza ni kikosi ambacho tayari kinaonekana ni kikosi cha kwenda kuchukua ubingwa. Press conference ya jana unamuona kocha wetu Fadlu jana wakati anazungumza yeye kaenda direct, hajapinda pinda. Maana yake kwamba msimu jana ni msimu wa kutengeneza kikosi na hilo ni ukweli, na hata hapo pia ka progress sana. Unazungumzia kocha ambaye kaja msimu mmoja kwenda kucheza semifinal, ameenda kucheza final ya Confederation Cup. Maana yake pia kwetu sisi imetupa commitment kubwa ya kuja kupambana msimu huu kwamba yani kama kawaida kwamba kama tukianza vizuri na mshikamano, umeona kwamba kwenye safu ya uongozi imekuja nyingine, unazungumzia Ninja Crescent Magoli sasa hivi ndo mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi. Maana yake msimu huu utakuwa ni msimu wa ubaya ubwela kama tulivyokuja msimu huu, kwamba kila kilicho mbele yetu basi ni haki kwetu kukichukua yani.
Wanasema siku ya leo ya Simba Day ndio siku yenu bora na siku ya furaha, lakini baada ya hapo kinachofuata itakuwa maumivu.
Sisi bwana wao waacha waongee, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea. Kuongea ni jadi yao. Sisi tarehe 16 tushanoa vichwa kama ambavyo wao wanataka vichwa. Kama unavyoona mijuisi ya tende ninayo hapa, ishakula nazi sana, karanga. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kunoa kichwa. Sasa wao wenyewe watachagua. Wao kichwa sio cha kumnyima mtu. Wao washasema wanataka wanakuja kupiga kichwa, basi tunashaandalia kichwa.
Wanasema nazi mnazokula na sio mmempa, maana sio wenu naye.
Yule naye ni jadidi, kwani unafikiri unamuona vipi yule? Yule havai sketi ujue. Wewe ushawahi kumuona kavaa sketi sio? Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba siku zote wao wanaishi kwa kukalili. Na hayo maneno yanawarudia pale ambapo kuna baada matokeo yatakuja kutokea tofauti. Unajua kufungwa kwa Simba mara 5 mfululizo ni kitu ambacho kinauma na kinaumiza, lakini pia tushafanya hivyo, pia tushawafunga kuanzia 2008 mpaka na 10 kuja mpaka 12. Ni watu ambao wameteseka sana matokeo ya Simba. Tushawafunga magoli ya kuzalilisha sana, lakini kwa wao kutufunga mechi 5 mfululizo linazidi kutupa somo, na tunaamini kwamba ni miongoni mwa timu ambazo tutaingia tukiwa kamili sana tarehe 16. Hatuna haja ya kukaa nyuma mashabiki na wanachama. Tarehe 16 tunakuja kuchukua kombe letu la Ngao ya Jamii. Hapo ndo tutakapoanza safari yetu ya ubingwa msimu huu.
Gor Mahia hawa hapa ndani ya dakika 90 katika kilele cha siku ya Simba. Unahisi sajili ambazo nyinyi mmefanya zinaweza zikatosha kutoa tathmini ndani ya dakika 90 na kuamini kwamba kikosi cha sasa cha Simba kinaweza kikatoa ligi kuu Tanzania bara, lakini kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya Afrika?
Msimu huu tunazungumzia kwamba kwa mfano kama mechi ya leo, sioni kwamba tutakuja kuona sana mchezo wa ufundi. Kwa sababu gani? Mechi ya leo ni mechi ya bonanza kufurahisha mashabiki ambao wamejitokeza, lakini pia kuna mechi ambayo ni muhimu sana tarehe 16. Kwa hiyo Fadlu sidhani kama ataingia na kikosi ambacho kitakuja kuonyesha yani ule mchezo ambao ni wa kimbinu zaidi. Unazungumzia kwamba mbinu leo zitafichwa kwa sababu ya tarehe 16. Kama kusingekuwa na hiyo game, naamini angefungulia booster. Mimi mwenyewe naamini kwamba mechi ya leo haitakuwa mechi ya mbinu sana. Itakuwa ni mechi kwa ajili ya kufurahisha watu. Mimi naamini kikosi chetu ni bora, hata kikipangwa kikosi cha pili kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia tushavuka level za kuumiza kichwa kucheza na Gor Mahia. Simba sasa hivi inaumiza kichwa National, Al Ahly, Esperance de Tunisia, Raja Casablanca. Hizo ndio timu ambazo zikipangwa na Simba kwenye mashindano unajua kwamba tunaenda kukutana na upinzani mkubwa. Hii mechi ya leo naenda kuona furaha ya timu yangu. Tuna zaidi ya miezi 3 hatujaiona, miezi 2. Kwa hiyo kwa leo tunaenda kwanza kupasha. Ila mimi nawaambia kabisa game kweli itakuwa tarehe 16. Yaani mechi ya leo kivyovyote tutashinda.
Kwa sababu bado tuna kikosi bora. Yaani hata tukicheza timu ya vijana ya Simba under 18 bado tutashinda hiyo game. Lakini mechi ya tarehe 16 hiyo ndio mechi ambayo mimi nitakuja kunikuta nimelala hapa kesho yake. Yaani mimi kama mechi ni Jumanne, mimi Jumatatu nalalia Benjamin Mkapa kwa sababu naamini hiyo mechi hatuhitaji masiala hata kidogo. Yaani tutaingia tukiwa na miguu saba saba yani.
Bwana, kikosi cha Simba asilimia kubwa kocha Fadlu amehusika katika kufanya usajili. Ikitokea mechi ya leo mkapoteza, licha ya kuwa ni friendly mechi, lakini pia ngao ya jamii dhidi ya mtani Dar es Salaam Young Africans mkatokeza, kuna sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya kocha Fadlu pamoja na benchi lake kuchukua lawama zote ambazo zilitokea?
Lawama ni kweli kwa sababu Simba ni timu kubwa na miongoni mwa big team barani Afrika kwa wakati huu, pia Simba pia imo. Unazungumzia mfano tu ulio hai, National Al Ahly juzi kati hapa ilimwajiri Marcel Koller baada ya kuonekana kwamba performance ya timu yake kwenda kucheza ligi ya mabingwa haijafanya vizuri, wakamtimua wakamleta kocha kutoka sijui nahisi ni Midos Cardoso. Kacheza baadhi ya game 4 tu na wakaona kwamba hawaridhishwi na performance ndani ya pitch, wamemfukuza kwa sababu ile National ni timu kubwa, ni timu ambayo inahitaji progress ya haraka, yani hawana muda wa kukuvumilia wewe kuja kuwatengenezea timu, tayari washa invest sana ili wao wape matunda. Kwa hiyo kwa Simba, tukirudi upande wa Simba, Simba ni timu ambayo pia ina mahitaji makubwa. Yaani unazungumzia ni timu ambayo malengo yao msimu huu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ikitokea kama amefungwa na Yanga, sidhani kama itakuwa ni mechi ya kumhukumu, lakini tayari watu watakuwa ni miongoni mwa game za kumhesabia. Kwa sababu mimi naamini Simba msimu huu wameinvest sana, wamenunua baadhi ya kila player ambao kocha kahitaji. Yaani hatuna kocha, hakuna mchezaji ambaye tumemhitaji na tukamkosa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri viongozi wametimiza wajibu wao. Ni wakati ambao sisi mashabiki na wanachama tujitokeze ili tumuunge mkono kocha pale ambapo atapoteza, basi tuwe karibu naye, na kama ikitokea lolote viongozi wakiamua juu ya kocha au juu ya mustakabali wa timu yetu, basi tuungane na uongozi, kwa sababu pia wao hawapendi au wanachukizwa pia na matokeo ambayo yanayotokea. Lakini yote kwa yote naamini kwamba bado Fadlu ni kocha bora na ana sifa moja ambayo pengine mpaka sasa hivi baadhi ya timu pia zina wasiwasi kwenda kukabiliana naye, kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye mbinu zake zimeelekezeka kirahisi. Angalia hata msimu jana tumetengeneza timu, huo huo msimu tumeenda kucheza final. Kwa hiyo ni kocha ambaye pia ana matarajio makubwa ndani ya msimu huu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba game ya tarehe 16 hata ikitokea ya kutokea haiwezi kumhukumu, ila mimi naamini kwamba bado ni miongoni mwa mechi ambazo bado ataendelea kuhesabiwa, kwa sababu timu inaweza ikapoteza, imepotezaje? Umeona eh? Kuna wakati mwingine timu inapoteza, lakini kuna namna ambavyo huwadai. Ni vile ambavyo Manchester United imecheza na Arsenal. Arsenal wameshinda goli 1-0, lakini fans wa Manchester hawajatoka kwa kunungunika. Yaani wamepiga makofi wakiamini kwamba timu yao ni bora. Kwa hiyo pengine kutoka hapo sasa ndo mtahesabiana game. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba kama tukiwa wamoja, kama kauli yetu mbiu inavyosema Simba nguvu moja, msimu huu si hatuna tutakachokiacha kakaangu.
Bwana, shukrani sana.
Hamna noma kaka.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.